Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja kuhusu sherehe ya Epifania, yaani sherehe ya tokeo la Bwana. Hii ni moja ya sherehe kubwa ndani ya kanisa, kwani inatuonesha namna gani ukombozi wetu umejidhihirisha kupitia mwana wa Mungu aliyetwaa mwili. Leo ni siku ambapo uwepo wa ufalme wa Mungu ulimwenguni unajidhihirisha kwa mataifa yote. Mamajusi, yaani Gaspari, Melkiori na Baltazari, waliongozwa na nyota kwenda kumtolea mtoto Yesu zawadi na kumwabudu. Walimtolea dhahabu kama kielelezo cha ufalme wake, ubani kama kielelezo cha umungu wake, na manemane kama alama ya ubinadamu wake ambao utapitia mateso, kifo na hatimaye ufufuko. Kama ilivyokuwa kwa mamajusi, mataifa yote wanaongozwa na nyota ya ukweli, yaani Yesu Kristo, na hivyo wanaalikwa kumtafuta Mungu na kumwabudu. Kwa sababu hiyo, nyota hii ndiyo njia, ukweli na uzima. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Mwinjili Mathayo katika sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 12 anatuletea ile nyota ambayo Balaamu alikwisha kutabiri kwamba itachipuka kutoka uzao wa Yakobo. Kitabu cha Hesabu sura ya 24 aya ya 17. Nyota hii ni Yesu Kristo anayekuja kutuangazia kutoka katika maisha ya giza. Herode ni kinyume kabisa cha mamajusi, kwani ujio wa nyota hii ulileta mfadhaiko mkubwa badala ya furaha. Vivyo hivyo hata kwetu wapo wanaokubali kuishi na kuongozwa na misingi ya utakatifu. Wapo pia wanaopinga vikali maisha ya utakatifu. Ndugu zangu katika Kristo, Ukristo ni safari inayotudai mabadiliko ya kila siku, hali tukiwa tunaikazia macho ile nyota ya haki, yaani Yesu Kristo, ituongoze katika maisha yetu. Mamajusi mara baada ya kumwona mtoto Yesu walirejea nyumbani kwao kwa njia nyingine. Nasi pia tunaalikwa baada ya kutambua ukweli tufanye mabadiliko ya mwenendo wetu. Changamoto tulionayo katika ulimwengu wetu ni kwamba watu wengi hawapendi ukweli. Wapo watawala wanaowaongoza watu kama vile ndiyo kilele cha yote. Wanasahau kuwa Mungu ndiye kiongozi mkuu wa watu wote. Kwa sababu hiyo wanaongoza kwa amri zao na si kufuata amri za Mungu. Hakika watu hawa wanapinga ujio wa utawala wa Mungu, kwani wanafanya juhudi kufifisha yale maisha ya mwanga. Ndiyo sababu tunashuhudia wanapitisha sheria kwa mfano za kunyonga, utoaji mimba, ndoa za jinsia moja na kadha wa kadha zinazofanana na hizo. Isitoshe, wapo baadhi yetu ambao hawana miguu ya kwenda kanisani isipokuwa ya kwenda ofisini, yaani kazini na kwenye kumbi za starehe. Je, kwa kuishi namna hiyo tuna tofauti gani na Herode na wakuu wa makuhani? Kama nilivyosema, Ukristo ni safari. Ili tuweze kufika tunakotarajia, ni lazima tuifuate njia iliyo sahihi, njia itupelekayo kwenye uzima wa milele. Kwa kuzaliwa mwana wa Mungu, ufalme wa Mungu Yetu tuudhihirishe kwa watu wote kwa maneno na matendo yetu. Lakini zaidi ya yote tumuombe Mungu atusaidie kudumu katika maisha adilifu ili Kristo ajapo atukute tunaishi kwa uaminifu. Tumsifu Yesu Kristo.